Back to the store kali kabisa ambaye ameendelea kukusanyia matukio mbalimbali, story kadha wa kadha ambazo zimeendelea kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Na moja ya mtu ambaye ameendelea kuzungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni mwanamitindo Hamisa Mobeto, ama vile vile unaweza kusema mwanamuziki ama Madam Hilo Hamisa Mobeto. Hii ilikuwa ni baada ile issue ambayo ilionekana Diamond Platnumz kurepost post yake kupitia ukurasa wa Instagram akiwa anapromote ile ngoma ya Jeje. So maneno yalikuwa mengi sana na watu wengi wakiamini huenda Hamisa na Diamond waliamua tena kurudisha mapenzi yao. Hii ni baada ya Diamond kuamua kuachana na mpenzi wake ambaye alikuwa anafahamika kama Tanasha Donna. Leo hii tena kupitia ukurasa wa Instagram mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto amelizua jipya na kuonyesha kwamba huenda yeye na Diamond Platnumz hawako pamoja, na vile ambavyo watu walikuwa tunafikiria huenda Diamond na Hamisa Mobeto waliamua kurudiana baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna, huenda ilikuwa tu ni historia ya mitandao ya kijamii. Na Hamisa anakuambia kwamba mitandao imekuwa ni issue ambayo inasambaza vitu vingi sana, ama mitandao imekuwa ikiendelea kuaminisha watu vitu vingi ambavyo huenda vilikuwa havipo kabisa, ama ni vitu ambavyo havitakuja kutokea. Ni kweli Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye anakiri sana kutokurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond, lakini vile alionekana kabisa kuwa ni miongoni mwa wanawake ambao waliamua kumove na maisha yao baada ya kuachana na msanii huyu mkubwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto aliamua kuandika hivi: your social media is forever being watched by a crazy ex or someone who claims they don't like you but actually can't get enough of you. Alafu akamalizia na kuandika based on a true story. Alafu akaweka kama kuandika hivi, yani yeye mwenyewe ndio mtu ambaye aliandika maneno haya. Nikimaanisha ni kwamba yani mitandao ya kijamii ama vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihusiana na mitandao ya kijamii, hapa tuzungumzie YouTube, Instagram, WhatsApp na vitu mbalimbali, vimekuwa milele vikitazamwa na watu ambao umekuwa ukiachana nao. Hapa nazungumzia wale watu ambao ushawahi kuachana nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, ama mtu tu ambaye amekuwa anajifanya hakupenda lakini mwisho siku hawezi kukupata, ama ni mtu ambaye anakutamania kimwisho siku hawezi kukufikia kwenye hali ambayo umekuwa ukifikia. Alafu akamalizia na kuandika based on a true story, yani ni issue ambayo inakuwa kwenye maisha ya ukweli kabisa, ama story ambayo imekuwa ni ya ukweli, hususan zaidi inawezekana ikawa ni story ya ukweli kabisa ya mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto. Tukio hili linaonekana moja kwa moja kulijibu lile tukio baada ya kuona Diamond aliamua kurepost ile post ya Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram. So issue ambayo inaonekana ni kwamba Hamisa ni mtu ambaye anakuwa anashangaa. Hawa ni watu ambao, ama nikizungumzia familia ya Diamond, ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa haimkubali kabisa Hamisa. Ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsema sana Hamisa baada tu ya Hamisa kujulikana kwamba alikuwa na mahusiano na msanii huyu Diamond Platnumz, kuharibu mahusiano ya zamani ambayo Diamond alikuwa nayo, na vile vile mwisho siku kupata hadi mtoto. So hii ilikuwa ni issue ambayo kama familia kabisa ilikuwa imeamua kumwandama Hamisa Mobeto, kuanzia mama Dangote, Esma Platnumz na Diamond mwenyewe walikuwa ni watu ambao hawajamkubali kabisa Hamisa Mobeto kuingia kwenye familia hii. Na hii tunafahamu ilikuwa miongoni mwa kesi ambazo zilikuwa zina mzozo mkubwa sana kupelekea mpaka Diamond na Hamisa kuwa ni maadui wakubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. So Hamisa kidesign fulani labda alikuwa anawalia time tu baada ya kuona tunaona dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliongeza ukaribu mkubwa sana na Hamisa Mobeto. So huenda Hamisa akaamua kuweka kila kitu sawa kabisa kwenye mitandao ya kijamii na kualushia dongo la wazi kwa kueleza nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaambia posti ambayo Hamisa Mobeto aliposti ya kucheza wimbo wa Jeje ilikuwa ni kama support ya kawaida tu ambayo yeye aliamua kuitoa, lakini baada ya Diamond Platnumz kuipost na yeye pia kujibu mambo mengi sana, alikuja mashtaka mengi sana alihamia upande wa Hamisa Mobeto, ikionekana kama huenda aliamua kujirudi kwa Diamond Platnumz na stories zingine kadhaa kama hizo. So mwisho siku vile vile kama tunavyofahamu familia ya Diamond imekuwa ni familia ambayo imekuwa ina vitu vingi sana ambavyo mwisho siku vinakujaga kuharibu kabisa mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo. So step ambayo ilikuwa inaonekana ni huenda kwamba Hamisa tayari alikuwa amefungua moyo wake kukubali kuingia tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini baada ya ile post ambayo ilikuwa inaonekana kama Esma alianza kuwa na ukaribu mkubwa tena na Zari. Hii ni baada ya Esma Platnumz kuamua kumfollow tena Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani fahamu tu kwamba mara ya kwanza sababu ambayo ilifanya Diamond na Zarina Hassan kuachana ilikuwa ni Hamisa Mobeto, lakini this time tena inaonekana kama Esma alimtumia Hamisa Mobeto kutengeneza kiki tu kupitia mitandao ya kijamii, ama familia ya Diamond Platnumz ilimtumia Hamisa kutengeneza kiki tu kupitia mitandao ya kijamii, yani kuonekana kwamba Hamisa sasa hivi ni mtu ambaye amejirudi tena kwa Diamond Platnumz, ionekane kama ni story kubwa sana, lakini mwisho siku ilikuwa ni story ambayo labda haipo kabisa, ama Hamisa mwenyewe pia hakutaka kuja kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa baada ya familia hii kupata walichokuwa nakitaka, nazungumzia fame, maneno mengi sana, kwa sababu tayari wiki iliyopita topic ambayo ilikuwa imebeba sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuhusiana na Hamisa na Diamond Platnumz. Wengi sana walikuja kuamini kwamba huenda Hamisa Mobeto na Diamond waliamua tena kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. So Hamisa ametoa alert mapema kwamba inakuwaje mtu ambaye ni ex wako ama watu ambao walikuwa wanajifanya hawakukubali kabisa, mwisho siku wamekuwa ni watu ambao wanakufuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii. Na hii tukapata uthibitisho kabisa kwa sababu ni kweli Diamond Platnumz hajamfollow Hamisa Mobeto, lakini mwisho siku aliipataje video hii ya Hamisa Mobeto na kuweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram? So inawezekana kama Hamisa alikuwa na walia time atafute eneo ambayo yeye pia anaweza akalipiza kile kisasi chake ambacho alimfanyia enzi zile baada ya Diamond Platnumz kuamua kuachana na mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto. So Hamisa aliendelea kukiri kabisa na kuonekana kwamba hii ni issue ambayo imetokea kwenye maisha yake, ama ni issue ambayo imekuwa ni ya ukweli kabisa kupitia maisha yake. Yaani akizungumzia wale watu ambao wamekuwa wakijifanya hawamkubali, hawampendi, alafu mwisho siku wamekuwa wakimfuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii. This time Hamisa Mobeto ni miongoni mwa wanawake vile vile ambao wamekuwa kama mapendisho fulani hivi kutokea Bongo Tanzania. Amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wamesign deals nyingi sana za mkwanja mrefu mno. So inaonekana Hamisa sasa hivi ni kama ni mwanamke ambaye tayari alifit kwa kwenye ile fame ya kwanza kuzungumziwa sana ama kuwa na ukaribu mkubwa sana na mwanamuziki kutoka hapa Bongo Tanzania Diamond Platnumz. Kwa sababu ni kweli Diamond alivyokuwa na mahusiano na Hamisa Mobeto, Hamisa hakuwahi kuwekwa wazi kabisa, kwa sababu ilikuwa tu jinsi ambavyo Hamisa hakuwa na fame kubwa sana ambayo Diamond Platnumz angetangaza kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto, huenda angepoteza deals nyingi sana, kwa sababu tayari Hamisa alionekana kutokuwa na fame ambayo ingemfaa Diamond kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini this time tunaona kabisa Hamisa ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa story of the topic kupitia mitandao ya kijamii, amekuwa akikamata mikataba mingi sana, amekuwa balozi wa vitu vingi sana na jina lake vile limekuwa ni kubwa zaidi. So huenda yeye kumingu na Diamond Platnumz ingekuwa ni issue ambayo inge benefit sana familia nzima ya Diamond Platnumz, vile kuweka mziki wa Diamond kwenye mstasiri kabisa na kumfanya kuendelea kuwa miongoni mwa watu ambao wangeongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii. Yaani baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, zile drama ambazo walikuwa wanazifanya kupitia mitandao ya kijamii kuonekana kama ilikuwa ni lovely couple, na mwisho siku hii ilikuwa ni couple ambayo inazungumziwa sana. So alichofanya Tanasha baada ya kuachana na Diamond ni kama alikata kabisa mawasiliano kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond na yeye, lakini vile kukata kabisa mazungumzo ambayo angekuwa akiendelea, yani zile story ambazo zingeendelea kumfanya msanii Diamond Platnumz kuwa on point zaidi kama miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa zaidi. So ilibidi tafute kiki ambayo huenda itampush sana msanii Diamond Platnumz kwa hizi siku kadhaa ambazo huenda angekuwa hasikiki kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Na story ndio ikaanza kwa Esma Platnumz ambaye yeye ni dadake na Diamond, ambaye akamtumia Hamisa Mobeto. Hamisa akaingia kwenye line na mwisho siku kuonekana kama ni mtu ambaye alitumika tena kwa mara pili tu ili mradi kuifanya familia hii kusikika zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hamisa Mobeto so this time aendelea kuonekana huenda ikawa ameamua kabisa kuvunja mahusiano yake aliyokuwa nayo na Diamond Platnumz jumla jumla. Lakini kwa upande mwingine watu wengi sana wakawa wanaamini kwamba Hamisa pia sasa hivi kwa sababu amekuwa ni mtu maarufu, amekuwa ni mtu ambaye amemiliki ustaa mkubwa sana, huenda yeye pia akawa anahitaji kiki kama hizi za kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kama kina Zari the Boss Lady. Ili mradi pia ziwe zinambeba sana kwenye mziki wake ama kwenye mbanga mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. So ni vitu vile ambavyo vinakuwa vinajitegemea. Yaani inawezekana Hamisa akawa ni kweli ameamua kurusha dongo kwa familia ya Diamond Platnumz, kwambia mara nyingi sana wamekuwa ikionekana kwamba hamkubali Hamisa Mobeto, lakini inakuwaje wamekuwa ndio miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia sana Hamisa Mobeto. Na ukiangalia sasa hivi Esma amekuwa ni mtu ambaye ana ushikaji mkubwa sana na Hamisa, amekuwa na comment sana kupitia ukurasa wa Hamisa Mobeto kuanzia alivyo Diamond Platnumz alivyoachana na Tanasha Donna. Lakini vile ukizingatia Mama Dangote pia amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye pia amekuwa akimkubali sana Hamisa Mobeto sasa hivi, na hii imetokea baada tu Diamond kuamua kuachana na Tanasha Donna. So inawezekana ikawa ni kiki ambayo Hamisa pia alikuwa anafahamu kwamba yeye pia ni kiki, ili mradi pia imboost kwenye muziki wake ama kwenye mitikasi mbalimbali ambayo amekuwa akifanya. Ama huende ikawa ni ule upande mwingine kwamba ni kweli Hamisa Mobeto ameamua kuachana kabisa na Diamond Platnumz baada ya kuona amekuwa mara nyingi sana anatumika kama spare tu ya kurekebisha maisha ya Diamond Platnumz pale ambapo yamekuwa hayajakaa poa kabisa. Maana tunafahamu Diamond baada ya kuachana na Tanasha basi kulikuwa na vitu vingi sana, huenda kama kulikuwa na deals ambazo alikuwa amezisign pamoja zimekata, ama kulikuwa na vitu ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikasababisha kukata kabisa. Tunasubiria vitu vingi sana ambavyo huenda vikatokea, kwa sababu Hamisa Kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake ambaye alikuwa anafahamika kama Dylan. Marekebisho yalianza kuonekana kupitia akaunti hiyo ya mtoto wake baada ya mtoto huyu alikuwa anafahamika kama tu Nasib Junior, na alikuwa anafahamika tu kama namzungumzie Dylan, lakini mwisho siku mtoto huyu akaja akabadilishwa kabisa bio yake baada ya kuona kama aliandikwa Mrs and Diamond Platnumz Princess Handsome Son, akaandikwa baadaye, mwisho siku tukaanza kuona kama 88.9 King. So maneno mengi sana ambayo Hamisa aliyapamba na kuonekana kama yeye pia aliamua kuingia moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, miongoni mwa watu ambao pia waliamua kujirudi zaidi kwa msanii huyu Diamond Platnumz. So vitu vingi sana ambavyo watu tumekuwa tukitegemea kurekebishwa kutoka kwa mwanadada huyu Hamisa Mobeto baada ya kuonekana kama penzi lake ni Diamond Platnumz kama limeendelea kuonekana kuwa hatarini zaidi. Bado haijafahamika ni kweli Diamond Platnumz ameamua kurudiana na mpenzi wake Tanasha Donna, nini ndio imekuwa ni sababu ambayo Hamisa akaamua naye kugeuza mwendo, ama ni kweli kwamba Hamisa amefahamu kwamba alitumia tu kama kiki kupitia mitandao ya kijamii ili kuendelea kuonyesha kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliamua kurudiana tena na uhusiano kimapenzi na msanii huyu mkali kabisa kupitia hapa Bongo Tanzania, na mzungumzie Diamond Platnumz. So endelea kukaa updated kabisa kupitia YouTube channel yako hiyo Plant Media, huku ukiwa tayari umesubscribe na gonga kengele ili kila story ambayo inakuwa inagonga basi unakuwa kwanza kabisa kuipata kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Kila siku, kila saa, kila siku tunaendelea kupa story kali na zile ambazo zimetrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.